Maandalizi yamemalizika na hakuna muda tena wa kusubiri. Kariakoo Derby tutaishuhudia msimu huu, lakini ikiwa ni wakati wa ufunguzi kuelekea msimu ujao. Tumemsikia kocha wa Simba Fadlu Davids akijinasibu namna ambavyo vijana wake wako tayari, lakini Miguel Gamondi naye kwa upande wa Yanga naye akitambia namna ambavyo kikosi chake kiko tayari. Kocha Gamondi tulimsikia akisema kwamba hajapata muda wa kuitazama Simba, 75% ameitumia kujiandaa na mchezo huu. Fadlu kwa upande wake anaamini kwamba vijana wake wanaweza kuhimili mchezo huu licha ya kwamba idadi kubwa ya wachezaji wanaonekana ndio kwanza wameingia. Project yake ndio kwanza ina wiki tatu. Mimi naitwa Elias Somo, mtazamaji Mwananchi Digital, karibu sana katika kijiwe hiki cha Mwanaspoti. Tuko hapa Mwananchi Tabata kwa ajili ya kuyazungumzia yale ambayo yako mezani leo. Wajumbe, tunazungumzia dabi. Tunazungumzia dabi. Tumesikia maneno mengi yakizungumzwa kuelekea mchezo huu, lakini pia kwa bahati nzuri tumeishuhudia Yanga ikicheza kwenye wiki ya Mwananchi kilele chake, lakini pia tumeishuhudia Simba ikicheza kwenye tamasha lake la Simba Day. Tumeziona timu zote hizi mbili. Wapo wanaosema watapima na umri. Naanza na wewe ndugu yangu. Unamsukumia bwana, utajitambulisha, lakini nini unakiona kwenye hii mechi? Watapasuka ama ngoma itakwendaje? Na nikukumbushe tu msimu uliopita Tanga kule mambo hayakuwa mazuri.
Kwa jina naitwa Hija Omari. Mimi ni mnyama, mimi shabiki wa Simba, Simba Sports Club. Kwa timu yangu kesho, nadhani timu yangu imejiandaa vizuri, iko vizuri. Umeona bwana, kwa mechi ya kesho mimi ninavyojua ni lazima mtu apasuke na dakika 90. Simba ni lazima tuchukue kombe, tunampasua Yanga, tunaingia na finali. Kesho ni lazima mtu apasuke dakika 90, Simba anaingia nusu finali, anaingia finali. Ndio. Niendelee. Zungumza. Kiukweli ni kwamba timu yangu mimi imejiandaa vizuri, wachezaji wangu wako vizuri, kocha yuko vizuri, mipango yetu imekaa sawa. Umeona bwana, wachezaji wangu wana morali na mechi ya kesho. Kwa hiyo kiukweli kabisa ni kwamba tunaomba tu mechi siku ifike, watu waingie uwanjani, tuonyeshane kazi. Kazi. Kwa sababu kesho naamini kabisa wenzetu upande wa pili tutapima umri. Tutaka tujue tu kwamba wale jamaa wana miaka 60 au miaka 40. Kesho tutapima umri Yanga. Yaani Yanga kesho tutapima umri. Wale kina Ucho, kina Chama, kina Baleke, si kina nani, tutapima umri wakina Pacome, tutapima. Yaani vijana wangu tutawatangulizia mpira mbele tukimbizane. Tuone nani mwanaume kesho. Sisi tunashinda mechi ya kesho Simba. Tunashinda. Tunashinda.
Bana, tumekusikia hapo. Bana, jamaa anakuambia watawapima umri.
Sio tarehe 8 tena, ni kesho hiyo, si ndio? Dar es Salaam Young Africa. Na kuhakikishia ndugu zangu wa Tanzania, yule bwana mnyama anaenda kula tano zingine. Naongeza tena sauti, kesho kono la nyani.
Bwana amesajili anasema.
Ndugu zetu wana kikosi mpaka leo wachezaji wenyewe majina hawajuani. Wao wenyewe kwa wenyewe, yani kwamba huyu Abdalla, huyu Shomari hawajuani. Mpaka mfuate mwenzake amuulize, bwana yule nani, bwana yule Debora. Debora? Kikosi hakijaungana. Tumeshuhudia juzi hapo kwenye mechi yao kirafiki na ndugu yao yule APR. Tia maji, tia maji za kutosha tu. Na walipanga kikosi fulu na matokeo yametafuta kwa tochi. Sura nipata vizuri bwana mtangazaji. Kwa tunapozungumza habari ya kesho Simba na Yanga, naona kabisa zile tano zinakwenda kujirudia, na kwa bahati mbaya kipindi kile ilikuwa 5-1. Ila kwa kesho tarehe 8 inaenda kupigwa 5 mtungi, 5 bila majibu. Hapa leo tunakuja kuizungumzia Yanga yenye Chama. Pacome yuko vizuri, Aziz Ki amerudi kwenye kiwango chake, ndio MVP. Tunakuja kuzungumzia wakina Aldi Aucho Profesa, tunamzungumzia namba 9 Dube, kuna Baleke. Mnyama anatokea wapi ndugu yangu? Labda mimi nachoona cha kumsaidia bwana mnyama kulinda heshima, tangaza wachezaji wana corona, usitokee uwanjani.
Hiyo ndio sababu tosha ya kujistiri kwa siku ya kesho. Ila ukileta timu uwanjani, bwana yule kocha wenu Fadilu naona aje kabisa amejiandaa na mabegi kapeki. Maana safari naona kabisa imewadia. Nataka niwakumbushe siku zote ya kwamba Yanga hanaga jambo dogo kwenye kombe. Mradi mbele yake umemwekea kombe. Yanga hana jambo dogo. Tumealikwa South Africa tu kwenye shughuli za watu huko, tumeenda kutia mchanga. Watu watafutana mpaka kesho huko. Hawaelewi wakina Nabi kwamba inakuwa kuwaje huko. Kwa nawakumbusha ndugu zanguni, yale yote kule South Africa ilikuwa mazoezi tu. Shughuli kamili, pilau kamili, biriani, tukutane Lupaso. Mimi na
Bwana Benchika, tunakujua wewe ni mnyama. Bwana Mtaita hapa anakuambia bwana mtangaze kwamba wachezaji wenu wamepata corona.
Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Nakale, wanaita MC Kijusi au Benchika. Unajua mpira ni mchezo wa kikatili, na mchezo wote wa kikatili lazima unapoanza kuingia kwa ajili ya kuucheza mchezo utaanza uheshimu. Usipouheshimu ukatili wake unaweza kukurudia kwenye neno la kusema ubaya ubwela. Kesho saa 1 kamili ndani ya uwanja Benjamin Mkapa au Lupaso ndio siku ambayo tunaenda kutafsiri mchezo mmoja unaitwa mchezo wa kikatili. Ni mchezo wa kidhahabu, mchezo wa kialmasi, mchezo wa kirupia, mchezo wa kirubi. Ni mchezo ambao usipoingia na tahadhari kubwa, madhara yake yanaweza kufanya ndani ya mwezi mzima ukalala na viatu. Ni mchezo ambao ukienda kwa kudhania huyu ni bwana mdogo nitampiga konzi, kumbe unaweza kushangaa umewekewa sanamu la binadamu, kumbe sio binadamu, ukapiga konzi sanamu ukakuta naumia mwenyewe vidole. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kulingana na maandalizi ambayo yapo yamefanyika kuanzia toka tupoingia kwenye pre-season, toka tulipofanya sherehe zetu za Simba na hizi na Simba na sherehe za Yanga, na kesho tunaenda kuhitimisha kwa kufungua ufunguzi wa ligi. Tunacheza ngao ya hisani pale Benjamin Mkapa ya nusu fainali. Kwanza ni mchezo wa kipekee ambao kwanza unaanzia hatua ya nusu fainali. Toka tulipoanza hizi michuano mingi ilikuwa tunakutana kwenye fainali. Mchezo mmoja ukifungwa out, mtu anachukua kombe na tangaza ubingwa. Mchezo huu ni mchezo ambao tunaenda kwenye knockout. Unapigwa, unatoka, unaingia fainali. Unakutana naye fainali pia umpige, uchukue kombe. Tafsiri yake kuna uwezo mkubwa wa kujipanga vizuri kwa namna ya kupambana au kupambania ili kufika hatua ya fainali. Ninaamini kwamba Simba wamefanya usajili uliokuwa bora, wamefanya usajili uliokuwa mzuri, na baada ya miaka mitatu kwa kufanya usajili mbule ambao ulikuwa unawapa kiwewe, yani kuweweseka. Unajua miaka mitatu tuliweweseka sana kwenye usajili. Na hii ndio nasema kila siku inasababisha sasa Simba kufanya usajili uliokuwa mzuri ili kuenda sasa kwenye mashindano. Japokuwa timu yetu tumeiona kwenye mechi moja tu ambayo siku ya nini ya Simba Day. Na wenzetu wanajimamba kwa sababu ndani ya pre-season yao wameziona mechi 4 zikichezwa. Kwa wao wanaamini kulingana na mechi 4 walizocheza, wanatambua kabisa kwa mechi hizi 4 tulizocheza wameona ni kipimo tosha. Lakini nasema kwa dabi ucheze mechi 4, ucheze mechi 1, ucheze mechi 3, sio kipimo tosha cha kutoa majibu ya moja kwa moja kwa dabi. Dabi ni mchezo mgumu sana. Dabi ni mchezo ambao maamuzi yake unaweza kufikiria hivi kumbe akawa vile. Na maana siku niliwaambia mchezo wa tarehe 8 utakuwa ni mchezo mgumu, lakini utakuwa ni mchezo wa kiburudani zaidi. Na burudani yake inakuja vipi? Burudani yake inakuja kwa sababu kikosi cha Simba ni kikosi ambacho kipo kwenye bracket. Sio rahisi kujua ni nani anayeanza first 11. Kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho sasa kipo wazi. Unajua kabisa panga pangua first 11 nani ataanza. Kwa hapo kuna vitu viwili. Fadlu Gamondi, kocha ambaye yupo kwenye msimu uliopita na kocha anaingia kuanza msimu huu. Kwanza makocha hao wawili hawachomani bado. Lakini kuna wachezaji ambao ndani kwenye namba zao. Bwana, ukimzungumzia kwa Pacome, unazungumzia kwa wakina Okejepha, unazungumzia kina Debora. Ukizungumzia kina Singeli ndio unazungumzia ku Mutale. Hawa watu kwa namna wanavyocheza wakiwa uwanjani bado hawasomani. Bado hawajasomana kwa sababu gani? Huyu Mutale, huyu Okejepha, huyu Debora, huyu unamzungumzia Awa, unazungumzia Nouma, unapomzungumzia Nouma Kamara ni wachezaji wapya ambao wamekuja kuongeza nguvu mpya kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na ni wachezaji ambao pia nao wana talenti zao walizokuja nazo. Talenti hizo hatukuziona akizitumikia ndani ya Simba Sports Club. Ninaamini mchezo utakuwa ni mchezo mzuri, lakini Simba wanahitaji kutengeneza rekodi mpya na kocha anataka kutengeneza CV yake mpya na wachezaji, kwa sababu wapo kwa ajili ya kupigania namba pindi msimu utakapoanza ligi kuu. Hawatacheza chini ya kiwango, watacheza kulingana na uwezo waliokuwa nao ili wapate kuaminika kwenye msimu unapoanza kupata kikosi, kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ninaamini mchezo utakuwa ni mchezo mkubwa na mzuri, lakini yote kwa yote tusidharauliane kulingana na vikosi vyetu. Kila mmoja anatambua kikosi chake kilivyo. Mimi Simba natambua kikosi changu kilivyo, Yanga anatambua kikosi chao kilivyo. Na ndio maana unavyoona kwenye ubishani unaotokea hapa, Yanga anakwambia anatufunga na Simba tunasema tunawafunga. Lakini yote kwa yote, bingwa huwaga afungwe mara tatu. Yaani timu kubwa, kalili neno nakwambia, timu yoyote kubwa duniani hawezi kufungwa mara tatu. Yaani ukimfunga mara ya kwanza ukamfunga mara ya pili, mara tatu lazima akae chini ajiulize mara mbili mbili. Nilifungwaje mara mbili mfululizo na mwenzangu? Sifa ya timu kubwa yoyote duniani, ukisema timu imeingia kwenye ukubwa, ni hadimu sana kukuta unamfunga mara tatu mfululizo. Kwa hiyo Simba anataka kutengeneza karata ambayo sasa ni vipi tutafanya kuja kuivunja na kuonyesha kwamba sisi ni mabingwa hapa Afrika. Wanaposema Simba ni mabingwa Afrika, maana kuna vitu lazima vionyeshe kwamba ni tofauti ya bingwa na mtu anayetafuta jina la ubingwa wa Afrika. Yaani ukisema huyu ni giant katika wale magiant, lazima uonyeshe heshima yako kama giant. Kwa hiyo heshima ya Simba aliyokuwa nayo kwa Afrika, anavyosemekana Afrika, wanapomsoma Afrika, wanapomfuatilia Afrika, lazima heshima hii haionyeshe. Kwa hiyo ninaamini mchezo wa kesho saa 1 kamili jioni ni mchezo wa kukata na shoka, lakini yote kwa yote, kwanza kuna kadi nyekundu. Hii kadi nyekundu mimi naizungumzia ipo. Hii kadi nyekundu sio siwezi kuisahau hii. Kwanza kuna kadi nyekundu kulingana na aina ya mpira ambao Simba nimeona wanaocheza. Aina ya mpira jinsi juzi niliona Simba wanavyoforce mashambulizi. Wasipoangalia vizuri ndugu zangu, kadi nyekundu kesho ipo. Lakini yote kwa yote mimi naiombea Simba Sports Club wapate ushindi.
Tumemsikia hapa mnyama huyu akisema mkubwa afungwi mara tatu. Kuna ndugu yetu hapa jamaa anasema mnyama mkubwa yoyote afungwi mara tatu duniani.
Duniani.
Mimi kwa jina naitwa Masaburi, ni mwananchi. Mzungumzaji aliyepita kuna maneno kayazungumza, kama anaeleweka hivi, kama anakikataa kikosi chake, lakini kama anajisafisha. Sisi tulichokuwa tunakizungumza hapa ni namna kikosi chake kilivyo, na bahati nzuri sana mashindano ya mpira huwa hauchezwi chumbani, na anakiri kwamba hajaiona timu yake, si ndio? Bahati mbaya sana amekuja kuona mechi ya kwanza kwenye sherehe yake, anataka kufanya majaribio sasa ya kupanga kikosi chake kwa kupitia mechi ya Yanga. Yaani makosa makubwa sana. Yaani Simba wanakwenda kufanya makosa makubwa kwa kuwapanga wachezaji wake wasomane kwa kutafuta mfumo, alafu wanakutana na Yanga. Hii ni dhahama inakuja, ni gharika inakuja hii. Yaani ukiizungumzia hivyo manake ni kweli wanakiri kwamba sisi uwezo wetu sisi ni mkubwa kwa mechi tulizocheza, na ndio maana hapa tulikuwa tunajinasibu katika kikosi, si ndio? Hapa tulikuwa tunajinasibu katika kikosi, na hichi kikosi sisi tumeanza kukipanga, si ndio? Tumecheza mechi mbili tu tulivyoenda Misri, tulivyoenda South Africa. Mechi mbili tu tumecheza, mechi ya kwanza, mechi ya pili tukapanga kikosi cha tarehe. Wapo. Ina maana hata haya maingizo tuliyoyaingiza sio kwamba anakuja kubadilisha mfumo mzima. Na ndio maana msemaji aliyopita anasema Yanga ukiwaangalia kikosi chao kinaonekana. Kwa nini aseme kinaonekana? Kwa sababu mpira hujachezwa chumbani. Ligi imeisha, wameiona Yanga. Mwananchi, siku ya Mwananchi wameiona Yanga. Hadi wengine tukawa tunaulizana mbona namba zinachezeshwa? Mbona wale ambao tumewazoea wakicheza kwenye namba zao, kwenye namba hii, kwenye mashindano haya, kwenye mechi hii ya Yanga Day hawachezi zile namba zao? Sisi tuliwajibu mbona nyinyi hatujawaona kikosi chenu? Si unanielewa? Sasa hoja ya tarehe 8 ni kwamba lazima mtu afungwe. Na hii hakuna kubashiri, inaonekana.
Na sisi mashabiki kazi yetu kabla ya mechi kuchezwa, kila mmoja lazima azungumze kikosi chake, kila mmoja azungumze timu yake. Na ndicho kinachofanyika hapa. Sio ziaka kumwambia huyu mimi nampiga 8. Yaani sio ziaka mimi kumwambia huyu mimi nampiga 8. Ni kwa namna anavyokuja. Na kingine labda niwaambie mashabiki wa Simba. Mzungumzaji aliyopita hapa kuna kitu kazungumza kizuri sana. Na mimi napenda kuweka kumbukumbu sahihi. Yanga Simba wasipoingia kwenye mechi hii kwa kumheshimu Yanga, akaingia akasema mimi ni giant wa nchi hii, si ndio? Ameshawahi kuwa na rekodi nyingi za shirikisho na klabu bingwa kwenye nchi yetu, kweli hiyo tunampa, si ndio? Akaleta ule umwamba kwa kikosi alichokuwa nacho, si ndio? Akaenda kucheza open game ambayo anataka kuicheza kama ya juzi aliyoicheza. Huyu kwa nini tusimfunge 8? Kwa nini uniambie mwandishi, kwa nini nisimfunge 8 huyu Simba? Lakini lingine ni kuongezee kimoja. Ni fedhea sana. Manake wanaosema tumesajili wazee ni wao. Simba ndo wanasema tumesajili wazee, la kwanza. Lakini Simba pia wao ndo wanasema wamesajili vijana. Nakubaliana na hilo. Nakubaliana na hilo, na hii naomba niweke kumbukumbu sahihi kwamba wachezaji wa Simba kwa maelezo yao mchezaji mmoja tu ndio ana miaka 27, hao wengine wote 23, 22, 21, 20, 19 hivyo. Sasa mimi nasema ni aibu kubwa sana. Huyu katumia falsafa ya mtoto kupigwa kwenzi. Ni aibu sana mimi Simba kunifunga na wazee wangu. Sasa nakwenda kuwafundisha mpira. Yaani kesho nakwenda nacheza make pale uwanjani ukiangalia Yanga ilivyo. Maxi nani Aziz Ki anacheza na kufundisha. Waga anamwambia Mzize unafanya nini? Nenda. Alafu anampelekea Mzize huyo anaondoka. Sasa kesho tutacheza na kufundisha. Kama tunakubali kwamba sisi pale umri wetu ni mkubwa, hakuna shida. Wala tusitumie hiyo nguvu kubwa kuiweka hiyo hoja, tunakubali. Lakini kesho tunawafundisha mpira, tutawafundisha namna ya kupiga pasi, tutawafundisha namna ya kutoka golini, si ndio? Golini kwetu kupeleka move mbele. Tutawafundisha kesho.
Bwana jamaa amesisitiza kweli, watawafundisha. Bwana mwasisi wa kijiwe. Watawafundisha, kasisitiza.
Asante sana. Unajua umeshaambiwa mwasisi wa kijiwe. Sasa kama mwasisi wa kijiwe ndio jina kwa maana huyu kusema atatufundisha bado anaendelea kujifurahisha. Bado ananukuu yale aliyofanya kipindi kile cha kununua wachezaji na kuingia uwanjani, wanasema wanakuja kutufundisha. Hawana uwezo kutufundisha. Akiitafuta Barcelona sasa hivi aende pale. Na ukitizama kwa mfumo wa Simba ni sawa na Panyarodi. Panyarodi hana cha kupoteza. Swala kusema huyu anakuja kutufundisha na wakati mpira kauona bado ana mapungufu fulani. Kwa swala kuniambia sijui Aziz Ki anacheza anafundisha, yule anaomba nafasi anamwambia mwenzake pita mbele, sio kufundisha huko, pita mbele twende. Unafundisha nini sasa ndugu yangu hapa? Sasa angekuwa anafundisha ingekuwa kwenye benchi huko. Kwenye benchi la ufundi akawa mwalimu. Lakini hana uwezo wa kufundisha kwa maana anamuonyesha nimepokea mpira unatakiwa kwenye position gani. Lakini tunachokwenda kukifanya yeye atashangaa. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndio kinachoenda kufanyika kesho. Sababu mpira ambao unaenda kuchezwa, kwa sababu ilikuwa anazingatia tu. Wamefungwa 6, wamefungwa 5, wapi? Kafungwa na nani? Hawana majibu. Lakini mtu anapokuwa anafanya ya kwake na anakwenda kujifundisha cha kwake, anajua ninakwenda kulifanya jambo gani, hawezi kukuonyesha mbinu zake zote. Na ndio maana kocha ametamka akasema sintoweza kuonyesha chochote na wala sintoweza kusema chochote. Pichi itasema, pichi itaongea. Kwa hiyo kesho tuzingatie pichi itasemaje. Sio wenzetu washaanza kukimbilia sisi ni wazee, sisi ulisema una timu bora, kwa nini ukimbilia wewe ni mzee? Ulisema una timu bora, inakuwaje uanze kujitetea tena?
Hakuna swala la kujitetea. Swala msingi, pichi itatamka. Mimi siwezi kuongea mengi sana.
Bwana mzee wetu umeshuhudia dabi nyingi. Hebu tupe darasa kidogo. Umeshuhudia dabi nyingi. Hebu tupe madini kwanza.
Mimi naitwa Habibu Ismaili, jina maarufu Mzee Mngoni. Nimewasikiliza wasemaji wote, upande wa Yanga, upande wa Simba, na mimi sitaki kuzungumza mambo mengi au kupesa macho, nitazungumza ule ukweli halisia. Mechi ya Simba na Yanga, vijana hawa wadogo wanaekuja sasa hivi hawaijui, na ndio maana wanazungumza kitu ambacho hakielewi. Simba na Yanga wakawa, Simba ana timu ndogo, Yanga akawa na timu kubwa, akaenda akafungwa Yanga. Simba anaweza kuwa na timu mzuri, Yanga akawa na timu mbovu, Simba akafungwa. Inategemea mnazidiana vipi kimbinu. Pale kinachokwenda kuchezeka ni mbinu, sio mpira. Lakini pia vile vile uwe na timu yako ambayo ilikuwa mzuri. Sisi tuna timu mzuri. Kwanza bado vijana wadogo, makimbio yao mazuri. Tukitaka spidi, spidi. Kesho Aucho ataniambia pale katikati. Aucho ataniambia pale katikati. Baka ataniambia. Aziz Ki na wewe Chama sijui nani. Yaani kama kashindwa kufunga juzi watu, yani wanafunga mpaka wanaomba penalty ya kuomba, mnamtoa mtu wa kadi nyekundu na mechi ile ilikuwa ya kirafiki. Yaani unajua watu wamezidiwa na walichezeshwa wachezaji wote, nani alobaki nje pale? Wote wamecheza, lakini tumeona ndio mpira wao ule. Kocha kawaangalia, nami angalia, atajua afanye nini. Na tuzungumza ndugu zangu hao wasimalize maneno. Mpira wa Simba na Yanga msimalize maneno. Bakisheni maneno ya kuongea. Lakini hawa wenzetu wameshajihakikishia kwamba wao kesho wanatufunga. Sasa nasema ndugu mwandishi, mimi naitwa Habibu Ismaili Stima, kwa jina la maarufu Mzee Mngoni. Naomba Ijumaa njoo hapa jioni. Alafu haya majibu unayokueleza hapa saizi utayakuta Ijumaa. Hawa wenzetu hawatakuja hapa. Mimi nakuhakikishia kwamba Simba hawezi kukubali kufungwa mara tatu kama alivyozungumza bwana hii. Kwa sababu tuna uchungu, tutafanya kila njia lazima tuhakikishe kwamba tunashinda. Pamoja na jana wao kufukuzwa uwanjani saa 9 usiku. Jana walikuja kufanya nini saa 9 usiku? Jana walikuja kufanya nini? Walifukuzwa saa 9 usiku. Na ushahidi tunao. Wamefukuzwa, wametoka saa 9 usiku. Sasa leo hii wanazungumza, yani hawa sio ni kawaida yao kununua na kwenda kufanya vitu vya ajabu, na utaona kesho wanaruka ukuta. Kama unaona uongo, utaona kesho hawapitii geti kubwa. Yaani wana mambo ya kiutamaduni sana kuliko mpira. Sasa mimi nasema tungoje hiyo tarehe 8 kesho, tarehe 9 tukutane mwandishi hapa, mtangazaji, tukutane hapa tujue nani mwanaume na nani mwanamke Ijumaa. Asante.
Mzee kamaliza bwana kila kitu. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, asante sana kwa muda wako, na niwashukuru sana wajumbe kwa muda wenu na kwa kile ambacho mmekizungumza kuhusiana na mchezo huu wa dabi ambao kiukweli utasimamisha baadhi ya shughuli sio tu hapa Dar es Salaam, Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Mpaka hapa mtazamaji, sina la ziada. Zilikuwa dakika 30 za kijiwe cha Mwanaspoti. Ijumaa tupata kwa hapa kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kitakuwa kimetokea kwenye dabi. Niseme asante.